Muziki wa bongo umechangamka kwa sasa hivi, si hip hop, si kwa upande wa Bongo Flava umechangamka. Kwa upande wa hip hop tunaona wasanii wakizozana kupitia diss track, lakini mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja ambaye yuko tayari kumbato mwenzake kupitia battle yoyote. Kwa upande wa muziki wa Bongo Flava tuliona Diamond alimleta Zuchu, pia tumeona Harmonize alimleta Ibra ndani ya mwezi mmoja wa nne. Pia kwa upande wa Alikiba naye akamleta Tommy Flavour. Zuchu ana EP na Ibra ana EP. Sasa leo EP ya Zuchu imefikisha wasikilizaji milioni 13 katika mitandao yote ndani ya mwezi mmoja tangu ilivyotoka. Zuchu anawashukuru mashabiki wake kwa kumsaidia kufika hapo. Anasema, nawaombea heri na baraka wote mlioweza kufanikisha EP yangu kufikia hapa ya I am Zuchu. Napenda sana na shukurani zangu za dhati ni kwenu, bila nyinyi mashabiki isingewezekana hata kidogo. Nashukuru sana. EP yetu ya I am Zuchu inapatikana kwenye digital platform zote. Zuchu alikuwa msanii wa sita kwa wasanii waliotazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube kwa mwaka huu 2020. Ana kama mwezi mmoja tangu atoke, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao wametazamwa sana kwa mwaka huu 2020. Lakini pia kwa upande wa Ibra kutokea Konde Gang tunaona video yake ambayo ametoa juzi ya One Night Stand ikiwa na Konde Boy inashika nafasi ya kwanza katika trending YouTube ikiwa na viewers zaidi ya 500,000 ndani ya masaa 24.